Nani
Bwana, kuna watu wanasema muunganiko ni kama bado hivi na mna siku chache kuelekea dabi na Yanga.
wanataka tuungane jamhuri? Hiyo muunganiko wanaoitaka jamhuri, pasi zinapigwa zinafika. Neo Maema anapiga pasi zinafika za kukata. Muunganiko ipi ambao wanataka? Jamhuri ya Muungano eh?
Sio kujenga timu tena msimu huu.
Hatujengi. Kocha Fadlu aliongea pale, tushajenga, sasa hivi ni mwendo ya achievements, ushindi.
Tumeshajenga.
Oh, muunganiko ipi? Mchezaji akipiga pasi kutoka eneo X kwenda Y sinafika. Muunganiko ipi master? Au alikuwa anapiga pasi na mkono?
Bwana, pengo la Shabalala vipi limeonekana?
Ah, kiukweli hajaonekana. Kiukweli hajaonekana. Muligo balaa. Alafu hapo ndio nimesema hilo macho wachague. Namba 3 wacheze Muligo au Nabi Kamara. Au ni wachezaji ambao leo walikuwa na kiwango ya juu sana.
Kwa wameziba vipi?
Kiwango ya juu imezibwa na kiasi kuna ile ushaonaga ile fundi anakushonea nguo alafu hadi huwezi jua kama ilishonwa. Ndio kitu ambacho imetokea leo.
Kwa Mligo.
Sijaona pengo.
Bwana, eneo la washambuliaji lilionekana kuwa la moto, Selemani Mwalimu, Soa na Mukwala.
Sijaona. Ni balaa. Ni mwalimu tu anafumba macho anasema ana doe. Nadondokea kwa Soa utaanza wewe. Sasa wote moto. Fiko fiko fyo, fyoko maleke, fyoko maleke, fiko fyo. Sele. Medondokea kwako utaanza. Ni bahati. Usimizi tena kichwa mbele ya mwalimu.
Komenti yako kuelekea kwenye tamasha la wananchi, kwa sababu na wao watakuwa hapa Ijumaa wakifanya tamasha lao. Unategemea pengine watafanya vikubwa zaidi tofauti na nyinyi?
Hamna kitu kikubwa atafanya, si tushafanya huu mwaka ya 16. Kitu gani atafanya zaidi ya Simba? Wenyewe wana mwaka ya ngapi? Hata 5 imefika. Yeah, sasa si tunaangalia tunajifunza kitu gani? Tunaangalia kitu gani?
Kwa hiyo pengine wao wamejifunza kitu hii leo kwenye tamasha lenu,
Lazima. Mwanafunzi mwenye akili anawekwa mbele ili ambaye asiye na akili aweze angalia afaulu. Kwa Simba tumetangulia, wanaofuata nyuma wanachungulia.
wanarekebisha pale mlipokosea.
Wanachungulia ili wafaulu. Tunamwiga mtu ambaye ana akili. Sisi mwaka ya 16 lini tulikuwa na Simba mbovu? Dei. Sasa wao useme tena sisi tunafanya nini? Hiyo kesho kutwa kwanza sisi itakuwa mkutano ya chama, maana wakishavala zile jezi, unajua ile kwa ile jezi yao nyeusi hapa ina nembo ya ina nembo ya UVCCM hapa hivi.
Linapendeza, unapendeza.
Hapa ina nembo ya UVCCM. Kwa siku hiyo uelewi.
Unaamini nini sasa?
Mkutano ya chama au hiyo siku gani? Sasa utafanisha na hebi te.
Kwa hiyo ndio mlikuwa mnaelewa.
Wakikuya pale watu 10 tu pap na ile jezi yenye nembo ya UVCCM hapo. Si mkutano ya chama hiyo. Kwa Ijumaa pana mkutano ya chama Dar es Salaam tena. Hiyo tamasha ya football mimi sijui, wewe ndio unaongea. Wakipiga na kijani to umemaliza kabisa. Mkutano mkuu ya kufungua na kufunga kampeni. Yeah. Kwa hamna kitu tunajifunza Ijumaa. Ijumaa ni siku ya ibada saa 7, baada ya hapo unaenda nyumbani kutulia na familia basi.
Wanasema na wachezaji wao hatari wanawatambulisha hiyo Ijumaa.
Yeah, kama nani? Sasa ambao wametumika Simba zaidi ya miaka 10 ndio hatari.
Ambao
Wametumika Simba zaidi ya miaka 10 ndio hatari. Au nani? Kuma. Nani?
Dumbia.
Dumbia. Utafanisha na nani?
Petit kuelekea
Dumbia hata mbele ya Duchu apati namba.
Nafasi tofauti sasa.
Duchu hadi midfield anacheza.
Duchu akienda mido, Dumbia apati namba.
Anachukulia wapi? Labda namba ya Nida.
tarehe 16 sasa. Kikosi chako vipi, unakitazama vipi?
Mimi na kikosi ya ndio nimesema pale mwanzoni. Wenzetu watume maombi, wanataka kikosi yetu wacheze wakina nani. Sisi hatuwezi panga tena. Wao ndio wachague. Golini tunataka acheze fulani, namba 2 acheze fulani, ili iwe nafuu kwao.
Eti mnasema ni wazee, lakini wanasema wenyewe wamewanyang'anya, mmeshindwa kuwalipa.
Mas mani
Kina Zimbwe, kina Chama,
te umetunyang'anya mchezaji aliyomaliza mkataba mas.
mmeshindwa kumuongezea.
Yaani mimi nimeacha nguo nje. Nimeona haina thamani ya kukaa ndani, nimeiacha nje. Wanasema umeniibia.
Kwa sababu Simba alimaliza mkataba. Hamna mchezaji walichukua wao akiwa na mkataba ya Simba kama sisi ambao tulimchukua mchezaji akiwa na mkataba kwao. Morrison, kesi ilikimbia ilienda mpaka kasi. Sisi tumechukua wachezaji kwao wakiwa na mikataba wangapi? Sisi wachezaji walikuwa free agent, wamechukua free agent, wametunyang'anya free agent.
Sio mlishindwa kufikia matakwa ya
Matakwa ipi master nani yake ambao aliweka ipi?
maslahi.
Sisi tuliangalia unataka nini? Okay. Mtu msanga angekuwa na value ya juu, sisi tusingesubiri amalize mkataba. Hatuwezi ingia mwenye mazungumzo na Deiwaka. Ilikuwa Deiwaka. Deiwaka ndio useme wametunyang'anya Deiwaka. Yaani mimi mke namwacha alafu nakuwa kunitambia eti nimempora mke. Mimi nilishamwacha mke. Nishachana naye. Unasema eti oh nimempora mke. Kweli? Kwa sababu hamna kitu ambacho umetupora master. Hamuna. Hamuna na haitakuwa kutokea. Na wanatafuta sana ile comeback ya Morrison hawaipati na hawataipata.
Petiti. Mechi inayofuata ni dabi, lakini kocha amepasuka mara tatu mfululizo na Yanga. Kocha Fadlu, hii itakuwa ni ya 400 anapasuka.
Si tulikuwa tunajenga team master.
Kwa hiyo mmejenga timu kwa kocha akipasuka mara tatu.
Umemsikia mwalimu jinsi ameongea leo.
Aha.
Sasa tunaenda kwenye kupambana, ushindani.
Kwa ujenzi wa timu ushakamilika.
Sisi tulikuwa tunajenga timu. Na ndio maana katika ujenzi mwalimu ameangalia ameona fulani pembeni pembeni pembeni, hawa ndio nawataka kwenda nao mbali.
Maana mechi ikiwa mbaya hakuna kisingizio kingine. Ikitokea la kutokea.
Na katika machi zao sisi marefa ndio wanaharibu. Kwa hiyo refa akiwa fair unaweza ona ushindi tunakamata.
Mechi ya mwisho refa ametoka Misri.
Ametoka.
Refa ametoka nje game ya mwisho.
Sasa wewe refa alikuwa kuchezesha mechi tayari alikuwa anasaumu, anategemea kitu gani? Matokeo ni bien. Ndio tunarudi pia pale tulikuwa tunajenga timu. Sasa tunakuwa katika macho ya ushindani. Merci.